Naam, habari za saizi ndugu zangu, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari ambavyo vimekuja kuungana nasi katika siku hii ambayo tuliomba kukutana na wanahabari tuzungumze mawili matatu. Kwa majina naitwa MC Kato Kisha, nadhani wengi wananifahamu sana sana mitandaoni huko na duniani. Na lengo la kuwaita hapa, nilitamani kuzungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza tangia mwaka jana. Nadhani ni muda umepita sijazungumza na vyombo vya habari, na nikaonelea basi nitumie nafasi hii nzuri kuweza kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa hiyo tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, lakini kubwa hasa ambalo limetuleta hapa ni shukrani zangu za dhati kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Nadhani wale ambao wanakumbuka mwaka jana kulikuwa kuna tuzo ambazo zilikuwa zinahusisha kupata feedback ya wateja kutoka kwenye masoko mbalimbali, na tuzo hizo zilikuwa zinafahamika kwa jina la Consumers Choice Awards Africa. Kwa hiyo katika mchakato mzima sisi kama Watanzania katika kipengele cha MC bora wa mwaka 2023 kwa Tanzania, MC Kato Kisha na timu yangu tulifanikiwa kushinda tuzo hiyo. Lakini tangia tumeshinda tuzo hiyo tumekuwa kimya kidogo, kwa sababu tulikuwa tunatafuta njia sahihi ya kuweza kupeleka shukrani zetu kwa Watanzania na wale wote ambao wanatusapoti, wamekuwa wateja wetu, wamekuwa mashabiki zetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kushinda tuzo yetu ni hii hapa, nikaona basi kwa mara ya kwanza nije nayo rasmi mbele ya vyombo vya habari. Tuzo yetu ni hii ambayo inaonyesha the most professional MC in Africa kwa mwaka 2023. Kwa hiyo kitu kama hiki nikaonelea ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa kwangu kama MC Kato Kisha, ni kitu kikubwa kwa Tanzania kama taifa, kwa sababu tunaipeperusha vyema bendera yetu na tunazidi kuvuka mipaka na kufahamika nchi mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo kubwa hasa nikasema nipate wasaa huu wa kutoa shukrani zangu, na katika kutoa shukrani hizo nikaonelea nisije mikono mitupu. Kwa hiyo utaona hata hapa niko na watu ambao tumeungana nao, taeleza ni kwa nini tuko nao hapa. Kwa hiyo katika kuleta shukrani hizo tukawa tumeunda program ya The Luckiest Bride, yani bibi harusi ambaye ana bahati, bibi harusi mwenye bahati, ili tutumie nafasi hiyo kutoa shukrani zetu, kwa maana kwamba bibi harusi huyo atafanyiwa shughuli yake bure katika hizi huduma ambazo tunazitoa. Kwa hiyo tulianzisha kampeni, mtakumbuka, mwezi wa kwanza mwaka huu kwa ajili ya shukrani, ambapo tulitangaza kampeni ya kumpata bibi harusi the luckiest bride ambaye atafanyiwa sherehe yake bure kama shukrani kwa kushinda tuzo hiyo na kwamba wamekuwa wakitusapoti. Basi watu mbalimbali mchakato ulienda vizuri, na nitawapitisha kidogo kwenye mchakato ulivyokuwa mpaka leo hii tumefikia hapa. Kwa hiyo mchakato ulianza kwa kualika watu, kwa kuinvite watu katika page yetu ya Instagram ya MC Kato Kisha, na kuwataka watu wapendekeze ili kuwe kuna fairness, watu wapendekeze kupitia comments, na yule bibi harusi ambaye atapendekezwa na watu wengi kuliko wengine wote, basi ndiye ambaye atakuwa mshindi wa The Luckiest Bride. Kwa hiyo leo hii tuko hapa pia kwa ajili ya kumtangaza mshindi wetu, kwa sababu hili jambo lilikuwa tumelipeleka public, ilikuwa ni open, ina transparency ya hali ya juu. Tukaona hata kwenye kutangaza tuwe transparent katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo baada ya kutangaza ile lengo lilikuwa ni kupata ambaye tutamfanyia huduma bure MC, lakini tukapata kuungwa mkono kutokana na ukubwa wa tukio hilo. Basi baadhi ya vendors, baadhi ya watu wa huduma katika sherehe wakajitokeza kutuunga mkono katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo ndio maana utaona hapa niko na partners wengine. Kwa hiyo tulipata mtu wa keki ambaye alijitokeza kufanya huduma hiyo bure, siku atatoa keki yake bure, na huyu si mwingine ni Alexander Cakes. Nitaomba atupungie kidogo atusalimie. Yes. Kwa hiyo huyo ni Alexander Cakes ambaye siku hiyo atatoa keki bure kwa bibi harusi na sherehe nzima kwa ujumla. Lakini vile vile tulipata mtu ambaye atafanya cocktails pamoja na mocktails set bure kabisa katika siku hiyo ya sherehe, ambaye si mwingine ni OC Cocktails ambaye tuna mkurugenzi wake, atusalimie kidogo, atupungie mkono. Asante sana Osi, asante sana Alexander Cakes.
Lakini vile vile tulipata watu wa huduma ambao watatoa huduma nyingine bure ikiwemo huduma ya picha na video, ambao hawa si wengine ni 4D Studios, ambao tuna mwakilishi mkurugenzi kutoka 4D Studios ambaye watafanya picha na video. Tusalimie tafadhali. Naam, lakini vile vile siku hiyo tunataka tufunge sound system ya tofauti kabisa, yani music system hiyo ya tofauti kabisa. Kwa hiyo Golden Sound TZ walijitolea watafunga music system kali kwa ajili ya siku hiyo, na hapa tuna mkurugenzi kutoka Golden Sound TZ, tafadhali tupungie mkono. Naam, isitoshe hiyo bibi harusi huyo amepata pia ofa nyingine ya usafiri wa bure, kwa maana kwamba atapatiwa gari la bibi harusi ambapo atapatiwa Range Rover ambayo itamzungusha katika sherehe yake siku hiyo nzima mpaka ambapo anaingia ukumbini na mpaka ambapo itamrudisha sehemu anayoenda kulala. Na hawa si wengine ni Wedding Cars DSM. Hao ndio ambao wametoa huduma hiyo. Nadhani mwakilishi wao kidogo wana kazi wanafanya leo. Kwa hiyo nikiwa kama balozi pia wa Wedding Cars DSM nadhani nitasimama kuizungumzia hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa huduma wenzangu kwa kukubali kuniunga mkono katika kufanikisha tukio hili. Kwa hiyo tuko hapa kuweza kumtangaza, na kwetu hii ina maana kubwa sana. Hatuifanyi kupata kiki, hatuifanyi kupata chochote, kwa sababu lengo hasa linatoka mioyoni mwetu kwa ajili ya kutoa shukrani zetu za dhati. Kushinda tuzo MC Bora Afrika sio kitu kidogo, lakini vile vile hata hawa business partners ambao tuko nao hapa mbele wanaofuatilia wedding industry wanawafahamu vizuri. Ni moja ya brands kubwa kuliko wanafanya vizuri, ni moja ya brands kubwa sana katika industry ya wedding. Ukiongelea Alexander Cakes, ukiongezea OC Cocktails, ukiongelea 4D Studios. 4D Studios pia na walishinda tuzo, kwa hiyo ni vendors wakubwa, unaweza ukaona. Alexander Cakes tunaweza tukakumbuka juzi tu wameshinda tuzo tatu Nigeria. OC Cocktails pia, Wedding Cars ni brands kubwa ambazo zote kwa pamoja tumeungana tuweze kupata ofa nzuri kwa ajili ya The Luckiest Bride ambaye tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza. Na basi nisiendelee kupoteza muda, nadhani mchakato nimeshaelezea vizuri, vendors tuko nao hapa, na sasa niruhusu waandishi wa habari niweze kumtangaza rasmi mshindi wetu ambaye ndiye atapata huduma hizi zote tulizozitaja bure kabisa katika sherehe yake hiyo ya send off. Hapa tuna certificates ambayo hii ni representation ya award ambayo inasomeka The Luckiest Bride 2024. This si mwingine ni Esther Shiliwa. Kwa hiyo tuko naye hapa na kwa bahati nzuri tumemwomba tupate wakati aweze kuja kutusalimia. Atatusalimia pia, na huyu si mwingine ni dada hapa. Dada yangu tafadhali wapungie Watanzania mikono. Naam, tungetamani tuwe na mabibi harusi wengi wengi wengi, lakini tukasema kwa sababu tunataka kulifanya jambo hili kwa ukubwa, basi tumpate mmoja ambaye tutamfanyia vitu katika standard ya hali ya juu. Kwa hiyo hapa pamoja na vendors, tuomba tusimame wote tuweze kumpatia certificate hii. Naam, tuishike wote kwa pamoja. Naam, hongera sana dada Esther. Esther ni moja ya brides ambao walipata kura nyingi sana, walipendekezwa na watu wengi sana kwenye zile comments. Kwa hiyo tukaonelea patie mkono watu wa huduma mbalimbali. Tukaona leo hii tutumie.